Ni yangu matumaini kuwa umzima wa afya njema kabisa. Karibu katika Jamii Leo tunapokuletea yale ambayo yamejiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Karibu na siku hii ya leo. Jamii Leo itakuwa inahusiana na mazungumzo ambayo yamefanyika katika Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza mwaka mmoja tangu aingie madarakani. Na utakumbuka kwamba ni mwaka mmoja sasa tangu Rais ama Dr. John Pombe Joseph Magufuli aapishwe kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo leo alifanya mahojiano na waandishi na wahariri wa habari na kuulizwa maswali 26 na alijibu maswali 25 wakati mmoja alilitolea ufafanuzi. Kwa upande wa takwimu siku hii ya leo, maoni tuliyopokea kuhusiana na mchakato mzima huo wa mkutano uliofanyika hapo Ikulu jijini Dar es Salaam ni maoni zaidi ya 20,000 na asilimia 75 wanasema rais kwa kiwango kikubwa amekwepa maswali ya msingi na kutoa majibu mepesi, na asilimia 25 wanampongeza rais kwa majibu mazuri. Ndivyo zinavyoonyesha takwimu zetu. Kwa upande wa moja kati ya mambo ambayo ameyazungumza Rais Magufuli ni masuala ama muswada wa habari kuwa hauna tatizo. Swali lilikuwa kama ifuatavyo: kwa nini miswada ya habari inakuwa haipewi muda wa kutosha kujadiliwa na huletwa kidharura tu kama huu wa sasa ambao umepelekwa bungeni wiki mbili zilizopita? Jibu la rais lilikuwa kama ifuatavyo: sheria yeyote ina misingi yake. Mchakato wa sheria hizi umeanza mwaka 2010 hadi mwaka huu. Kama wadau wa habari hawakuweza kujiandaa kwa miaka 6, hakuna muda sahihi ungetosha kujiandaa. Hayo yalikuwa ni majibu ya Rais Magufuli juu ya mswada wa habari. Lakini hata hivyo anasema kwamba rais, hata hivyo hili ni suala ambalo lipo ndani ya maamuzi ya bunge, hivyo siwezi kuliingilia. Kisha akasisitiza kuwa mswada huo umetengenezwa kwa ajili ya kuwalinda waandishi na punde utakapomfikia atausaini, kama ni marekebisho yatafuata baadaye. Ndivyo alivyotolea ufafanuzi Mheshimiwa Rais katika swali hilo juu ya mswada wa habari. Tukaangalie sasa baadhi ya maoni ya wadau. Salary Slip anasema kwamba waandishi wa habari wa nchi hii ni watu wa ajabu sana. Huwezi amini, tangu maswali yameanza na sasa wameshatumia zaidi ya nusu muda uliopangwa. Ndio anapatikana mwandishi mmoja makini na kuhoji sheria inayowahusu na wanayoilalamikia kila siku. Ndivyo asemavyo Salary Slip. Anafuatiwa na Mr. Hero anasema naomba CCM wapitishe ule mswada wa habari haraka sana. Hawa waandishi wanaotukanwa na kupiga makofi mnahangaika kuwatetea kwa lipi? Ndivyo asemavyo hivyo Mr. Hero katika swali hilo la kuhusiana na mswada wa habari. Tuelekee katika kipengele cha pili ama katika moja kati ya mambo mengine aliyozungumza Rais Magufuli ni kuhusu Morocco. Anasema kwamba tunaangalia maslahi yetu wenyewe na hatufungamani na upande wowote. Swali lilikuwa kama ifuatavyo: katika historia yetu tulitoa msimamo wa kutoisapoti Morocco kwa kuwa ilitawala Sahara Magharibi kwa kimabavu. Mwezi uliopita ulimkaribisha mfalme wa Morocco nchini. Msimamo wetu kama nchi kuhusu Morocco ni upi? Hilo lilikuwa swali kwa Rais Magufuli na majibu yalikuwa kama ifuatavyo: Tanzania ni nchi isiyofungamana na upande wowote na hivyo tuna uhuru wa kushirikiana na nchi yoyote. Tumesaidia nchi nyingine kwa muda mrefu na wengine wametusahau. Sasa ni wakati wa kujifikiria wenyewe na kushirikiana na Morocco katika kukuza biashara. Paka ni paka ili mradi anakula panya ni miongoni mwa mambo ambayo alizungumza Rais Magufuli hasa katika kipengele hicho cha mwisho. Paka ni paka ili mradi anakula panya. Hayo ilikuwa ni maelezo kuhusiana na swala la uhusiano wetu na Morocco, lakini kwa upande wa maoni ya wadau, Pohamba anasema majibu yake kwenye swala la Morocco nimeyapenda sana. Hivyo ndivyo nchi inavyopaswa kuendeshwa, ndivyo asemavyo mdau wetu hivyo. Lakini Nyota Malaika anasema nadhani hata Idi Amini angekuwepo na angetaka kuja kuwekeza Tanzania, rais angekubali tu. Inasikitisha, ndivyo asemavyo hivyo Nyota Malaika. Tuelekee katika moja kati ya mambo mengine aliyozungumza Rais Magufuli, na hii ni kuhusiana na fedha kutolewa na serikali kuu. Rais anasema kwamba fedha hutolewa na serikali kuu, sitosita kuwaingilia ama kuingilia mihimili mingine kwenye suala la matumizi. Swali lilikuwa kama ifuatavyo na lilikuwa hivi: ulitumia mamlaka gani kuamuru bunge na mahakama kufanya unavyotaka kama kuzuia safari za nje na kutumia mamlaka gani kuzuia mikutano ya kisiasa? Rais alijibu kama ifuatavyo: serikali ndiyo inahusika na kugawa fedha zote kupitia bajeti.
Fedha zikitumika vibaya, inayohusika ni serikali. Hotuba yangu ya kwanza kuhusu suala la kubana matumizi la serikali nilitolea bungeni kutokana na uzito wa suala hili. Hayo ilikuwa ni majibu ya Rais Magufuli katika swali hilo. Tukiangalia kwa upande wa baadhi ya maoni ya wadau kuhusiana na majibu ya rais kwenye swali hilo, tukianza naye Makusanya anasema kwamba swala la kufuta mikutano ya vyama vya siasa limepotezewa, ila kama utafuatilia majibu ya mkuu utagundua kuwa since yeye ndiyo mtoa hela, anataka kuona mihimili mingine inayojitegemea inafuata muhimili anaosimamia yeye. Unachotaka. Yalikuwa ni maoni yake hayo mdau wetu huyo. Lakini mwingine ni Tanga Kwetu anasema keyword kwenye swala la Mayala ni mamlaka. Wapi rais amepata mamlaka haya? Hilo la kwamba pesa inatoka wapi sio issue. Je, ni kwa vile pesa ya kutunza familia unaitoa wewe basi unaweza kuifanya utakavyo? Hapana baba, kutoa pesa za kuhudumia familia ni wajibu na takwa la kisheria, lakini namna unavyopaswa kuitreat lina mipaka yake. So hajajibu swali na anajua hana mamlaka hiyo kisheria na kikatiba. Hivyo ndivyo yalivyokuwa maoni yake huyo mdau wetu, na hapo ndipo anatufikisha tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Kumbuka kwamba Jamii Leo siku hii iliyojikita katika mazungumzo ya rais na waandishi wa habari Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kufikisha mwaka mmoja tangu kuingia madarakani. Naitwa Ramadhan Ngoda, lakini nikusihi tu kwamba endelea kuwa nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika JamiiForums. Shukran kwa kuwa pamoja.